Motisha. Maana ya neno hili motisha ni sababu ya pekee inayokufanya uendelee kupambania kile unachohitaji ama kukitaka pasipo kuchoka mpaka uhakikishe kinatimia. Mfano wa motisha inaweza kuwa ni umaskini. Unachukia umaskini kwa sababu hupendi kudharauliwa ama kuonekana mdhaifu. Basi sababu hii itakuwa motisha itakukufanya uamke asubuhi mapema na kuanza kupambana mchana kutwa ili uondokane na umaskini. Ili kutimiza ndoto ni lazima uwe na sababu ya msingi itakayokufanya usichoke kupambania ndoto zako. Watu wengi huzikatia tamaa ndoto zao, hata mipango yao tu ya kila siku, mwezi ama mwaka. Unakuta mtu ana ndoto kubwa sana na alishaanza taratibu kupambania ndoto zake, ila inafikia mahala anaacha kabisa kuendelea kupambania ndoto zake. Pengine ni sababu ya changamoto anazopitia ama ushindani ulio mbele yake. Mtu huyu tunamweka kwenye kundi la wadhaifu waliokosa motisha. Usipunguze imani kwenye motisha ulionayo. Ukijiona unaanza kupunguza kasi ya kupambana kwako ama unaanza kuikatia tamaa ndoto yako ulionayo, pengine ile motisha yako imeondoka ama umeipunguzia imani. Amini katika kile unachokipambania, hakika utatimiza ndoto. Kuwa na motisha itakusaidia kuchochea safari ya kuelekea kwenye mafanikio yako. Na hii ni Funguka na Mimi TV. Open your mind, stop being afraid, start be positive. Jina langu ni Golden One, the Smart Storyteller. Nikumbushe, usiache kubonyeza neno subscribe kwa dondoo zaidi. Tukutane kwenye video ijayo.